Asante Mheshimiwa Tuwei, thank you for keeping time. Bas kongoi missing. Your Excellency, mimi nataka nishukuru sana sababu umepata nafasi kujumuika na sisi siku ya leo. Wakati tumekuja kumzika mzee Bishop wetu Archbishop Chumo, huyu Bishop Kogo alinionyesha ile plan ya kanisa walikuwa wametengeneza. Nikaisoma kwa dakika 2 nikamrudishia na nikamwambia, wewe Bishop, wacha mchezo. Akastuka kidogo na kuniambia, ala, unamaanisha nini? Nikamwambia kanisa ambaye iko na jina Afrika, kanisa ambaye iko baka na waumini Australia na USA, hiyo headquarters ambaye mnafikiria kujenga haitoshane na kanisa hiyo. Akaniambia, uko na mpango gani? Nikamwambia tutaitana kama marafiki na kwa heshima ya Archbishop wetu, kwa vile yeye alisema hapa Kipkok iwe headquarters, the global headquarters ya kanisa ya PMCA iwe hapa, sisi hatuwezi kuangusha. Lazima tujenge kanisa administrative block ambaye inatoshana na kanisa yetu, na ndiposa tukaweka siku ya leo tukasema tutapatana, tutakusanya pesa na jengo hilo litasimama in honor of the great service that Archbishop gave to the world during his days that he walked here. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana leo. Siku hiyo wakati tulikuwa tunaweka hii tarehe, nilikuwa tuna imani nikisema pengine Mwenyezi Mungu akitujalia tutakupata wewe, tutapata rais, tutapata viongozi wengine. Sikujua kwamba itakuwa siku ya maana kama siku ya leo. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, na nawashukuru pia kanisa kwa vile mmejitokeza kwa wingi tuweze kujenga kanisa yetu. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kukusanya fedha, tutaendeleza. Nafikiri naibu wa rais umeonyeshwa pahali wamefika, na wewe umezungumza na ukawaambia wale wajenzi unataka ukirudi hapa wapate wako kwenye second floor wanaweka roofing na madirisha, tumalize hiyo kazi in the next one year, hiyo maneno ikuwe imeisha, kanisa ya PMCA iwe vizuri. Na ukisikia mdosi akisema hivyo, hiyo inamaanisha amekuja na amekuja vizuri, eh? Si ndio? So ya mwisho, Your Excellency, sababu sitaki kuongea mambo mengi, nataka nikuchungie masaa kwa sababu najua bado tunaelekea kule Nairobi kwa mkutano wa chama cha UDA ambayo itaongozwa na rais wetu. Kwa hivyo nataka niseme hayo machache kidogo tu, niguzie maendeleo ya hapa nyumbani. Niseme kwamba nakubaliana na kile waheshimiwa wengi wamezungumza, hasa Mheshimiwa Rais tukiwa hapa kuhusu changamoto ambayo tuko naye ya hii barabara yetu ya kutoka Kapsoit kupitia Kiptere mpaka kufika hapa Sondu. Wakati tumechaguliwa Mheshimiwa Rais 2022, sisi kama viongozi wote tulishikana tukaenda katika vitengo tofauti ya serikali, tukafika mpaka katika idara ya barabara, tukapatana Waziri Kipchumba Murkomen na kumweleza kwamba shida kubwa kabisa, ingawaje tuna barabara nyingi ambazo tunataka, at that time barabara ile ambayo ilikuwa na shida kabisa, ambayo ilikuwa inahitajika kusolviwa kabla hata chochote ifanyike katika serikali ni hii barabara yetu ya Kapsoit mpaka Sondu. Na akatengeneza budget mzuri, akaweka pesa, tukapata contractor, tukafurahi na tukasema basi Mwenyezi Mungu ametusaidia. Kwa bahati mbaya huyu contractor ambaye tumepewa, na ni vizuri niseme hapa siku ya leo, amegeuka kuwa mtu goigoi sana, Your Excellency. Yeye anatengeneza sijui anachimba shimo moja kwa mwezi moja, na barabara ni kubwa. Kelele ikikuwa mingi kidogo anakimbia site, anasongesha songesha kidogo, alafu anapotea tena. Na ndiposa hivi karibuni, wiki mbili tatu imepita, tulishikana tena na huyu Mheshimiwa Justice, tukaenda mpaka moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya Waziri Murkomen na kumweleza kwamba tulikuwa tunavumilia sababu tuliambiwa awali kwamba ukicancel hii contract itakaa another 2 to 3 months kama kumesimama, lakini sasa tukamwambia pahali imefika, hata afadhali ucancel, tungoje hiyo miezi 3 tupate contractor ambaye anajiweza atutengenezee barabara yetu vizuri. Akakubaliana na sisi, na pia kusema pole kwake, akatuambia, sababu tumemkumbusha, Your Excellency, usione hii barabara ikiwa ndogo, this is almost an international highway, sababu magari ambaye inaelekea Nyamira na Homa Bay na the lower parts of Kisumu ikifika pale Kapsoit inapita. In fact ile plan ambaye ilikuwa ni ndogo sana, na unajua inapita katikati ya vijiji.
Kwa hivyo akatuhakikishia na tumekubaliana kwamba huyu mtu aondoke kwanza, huyu contractor ambaye hako. Watuongezee budget, hii barabara ifanywe expansion, isikuwe tu kitu kadogo ambaye hii ambaye ilikuwa hapa. Na nimeona vizuri ametueleza wiki hii huyu managing director maneno ya Kenya ambaye anasimamia barabara hii kwamba instructions zimekuja. Kwa hivyo Your Excellency, mimi nina imani kwamba huyu contractor tafadhali aondoke pole pole, hatutaki kuguza vitu yake, lakini sisi na yeye hatutaki kuonana, na asijaribu kutuwekea vikwazo. Akituwekea vikwazo sisi wenyewe ndio tutasafirisha hiyo mashini yake mpaka Kapsoi tu aondoke kabisa, sababu hatuwezi kukubali mambo kama hiyo. Hii mwingine, Your Excellency, mimi najua wewe unaongoza maneno ya tea reforms. Hii kaunti yetu sisi ni watu ambaye tunategemea chai, na wewe rais amekubaliana kwamba wewe ndio unatusaidia kwa hii mpango. Kuna mambo tu wakati last year tulipokuwa pale Kericho tulikubaliana, na nafikiri bado hiyo haijatimia, na ningependa itimie Your Excellency, kwamba pale Mombasa kuna kitu inaitwa testing ya chai. Yaani kuna watu sijui wako na ulimi special ama nini, wakionja chai ya pande hii wanasema ati quality yake bado iko chini. Na tukasema kwa sababu hii ulimi ni kama inatubagua sisi, tutumie teknolojia kufanya testing ile inaitwa blind testing, ili chai yote ya Kenya ijulikane kwamba kama kweli itapimwa na ijulikane yetu bado tunafaa tu improve, tuta improve. Na pia katika hiyo mambo ya chai, Your Excellency, unajua kuna elections zitakuja mwisho wa mwezi hii. Tea Board of Kenya ambayo wanasimamia wamekubaliana na mafactory kwamba IEBC ndio itasimamia uchaguzi. Unajua kwa ile sheria ya Tea Bill inasemekana siku hizi tunapiga kura katika mfumo wa one man one vote, na IEBC ndio inasimamia. Lakini makosa, Your Excellency, pahali imetokea, nataka utusaidie, ati wanaambia kila factory kusimamia tu uchaguzi ya watu sijui karibu 1,000, wanataka kulipisha kila factory karibu milioni 2, milioni 3. Hiyo sisi hatuwezi kukubali. Unajua wakulima hawana pesa. Kama hawezi kufanya na 500,000 and below, wawaje basi hata tunaweza tumia exercise book ile ya 32 pages tuandike, tupige kura, tuamue directors wetu na maneno iishe. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, mimi nimesoma kwa gazeti leo na hawa ndugu zetu, najua hawa ndugu zetu wa gazeti, tafadhalini please mwache kupenda fitina sana. Nyinyi pia mnachochea hii maneno ambayo yanaendelea. Kama leo naona hii mkutano ambaye naibu wa rais anakimbia na mimi nitakuwa pale. Hii ni mkutano ambaye tulipanga zamani, ni mkutano ya mambo ya NEC. Tunaenda kupewa update ya uchaguzi ile ambayo imefanyika katika kaunti 5 ya UDA. Nyinyi mnaita ati oh, kuna crisis meeting, sijui maneno gani imetokea tokea. Wacheni ongee mambo ya amani, msipende vita tu peke yake ikue katika taifa yetu. Hata hiyo PG, Excellency anajua kwamba kulikuwa kuwe na PG kweli Jumatatu, lakini imeahirishwa kwa sababu mkutano ile ni mambo ya finance bill ambayo tulikuwa tumekubaliana tunaenda kusikia. Ile komiti imesikia maoni ya wananchi, oh, mambo ya mkate, mambo ya nini, magari, hiyo vitu yote ambayo watu wamekuwa wakizungumza. Wameomba tu tuwapatie muda kidogo, wakiwa tayari kabla ya kwenda kwa bunge tukuje tuzungumzie. Your Excellency, hao watu wameandika, wamesema hapana, kuna hata crisis zingine Monday mpaka mkutano imesimamishwa. Tafadhalini wanahabari wetu, tuwe watu wa kusema ukweli, mjue kwamba hii nyumba yetu ya Kenya Kwanza ni nyumba ambaye iliwekwa kwa kiti na maombi. Na kile kura serikali ya Kenya Kwanza. Kufikia hapo, naomba nichukue fursa hii kwa haya mengi na machache niseme asante. Tumkaribishe sasa gavana wetu wa kaunti ya Kericho, Dr. Eric Mutai, aje azungumze.